Anazidi kutubeba wanawake, tunakuwa juu zaidi.
Lakini mpaka mbebwe.
Sio kutubeba kwamba sisi kutubeba, yani like anaonyesha kwamba wanawake tunaweza. Si unajua sasa hivi nchi inaongozwa na mwanamke, kila sehemu, kila kona ni wanawake tu.
Yaani nyewe
Showcase yenyewe inaongozwa na mwanamke.
utasema producer mwanamke, utasema director mwanamke.
Sasa je, producer mwanamke, director sijajua.
Director mwanamke pia leo.
Basi go hivyo.
Sada, sawa. Tupo na Seif Salim Kisauji.
Babu wa TikTok.
Asalamu alaykum.
Salamu, hali gani?
Heri.
Kwema?
Karibu.
Naam.
Leo bwana nataka binti zaidi aanze. Maana anasema akija mwanaume nataka nianze naye. Sasa ngoja babu anza naye.
Babu niambie za utokapo.
Mimi niko poa sana.
Uko poa kabisa nakuona.
Yeah.
Hizo mvi ni umepaka bleach ama ni mvi zako original mwenyewe?
Hizi ni za kwangu.
Za kwako, si za kuongezea.
Hapana.
Anakuita babu, unaridhika kuitwa babu?
Maana kuna kipindi nilikuwa
Yes.
ukipewa shikamoo unaitikia vizuri kabisa.
Hey, naitikia. Napenda salamu moja tu lakini sio shikamoo, mambo vipi, ujambo, moja inatosha.
Au unapenda ipi? Moja.
Kama ni shikamoo shikamoo. Kama mambo mambo.
Kama habari, salamu alaikum, hiyo moja.
Okay, kama ni shikamoo babu, fresh.
Lakini marhaba.
Mambo babu.
Mambo shega.
Mzee hivyo. Shega. Yes, yeah, leo tuko na Seif Salim Kisauji.
Naam.
Yes, hilo ndio jina la watu ambao wengi wanakuja, lakini sasa hivi limetrend mitandaoni, babu wa TikTok. Kabla babu wa TikTok, tupe historia fupi kidogo ya Seif kabla hajakuwa babu wa TikTok mpaka leo alipofikia hapa.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimezaliwa mwaka 64.
Okay.
64.
Yes, yeah.
Kweli sasa hivi babu, eh?
Nimesomea huko huko Tanga, nimesoma Nairobi, nimerudi tena hapa hivyo. Mzee wangu alikuwa na bendi ya muziki, kwa hiyo
Ambaye ni Kasim Salim Kisauji.
yeah.
Kasim, yes.
Alifariki tangu mimi namaliza la saba, kwa hiyo miaka ya 80, yeah.
Okay, muda mrefu sana. Nini? Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napata zile jeans za muziki tangu mzee, tangu nasoma.
Toka kwa mdogo.
Mimi shule nimefukuzwa sana darasani. Kuanzia darasa la 4 la 5. Yaani mwalimu akichelewa mimi naanza bendi.
Tukutu.
Napiga madeksi, firimbi zile, vinanda vya mdomo.
Kwa ile mwalimu hawai au akichelewa imekula kwake.
Imekula kwake. Naomba kakae nje, naambia sawa. Sasa walimu wenyewe sasa hivi nawachezesha rumba, wakija tunapopiga sasa wewe tulikuwa tunakuonea wewe mzee wala kumbe umeona
Wanacheza sasa. Sasa hivi wanacheza.
Kama kuna vitu vyako ulikuwa navyo mashallah.
umeona.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ikawa zile jeans zinaniendea sana, na wakati tunakuwa ile bendi inayoitwa sasa hivi Kilimanjaro Band Njenje, walianzia Tanga wale.
Kilimanjaro Band, Jenje.
Okay.
Yes, yeah, kuna
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda kwenye mazoezi yao. Kwa hiyo ile mziki ndio ukanizidi.
kazidi kupamba moto ya.
Yeah. Kwa hiyo tumechukua sana njia zao. Kwa hiyo mimi nilipomaliza sekondari form 4 mwaka 84, 85 nikajaribu kuifufua ile bendi ambayo Watanzania wengi hawaijui, inaitwa The Young Novelty.
The Young Novel ni bendi ya
Okay.
Ndio ilikuwa bendi ya mzee.
mzee marehemu. Okay.
Kulikuwa kuna bendi mbili Tanga, The Young Novelty na Shababil Watan.
Shababil Watan, okay.
Shababu Watan.
Na hizo bendi pia nyuma yake kulikuwa kuna vyama ambavyo kulikuwa kunapiga ngoma za asili. Wao walianzisha wazee wetu kabla hizo bendi.
Ni bendi, okay.
Kulikuwa kuna chama kinaitwa Fanta na kingine Kanada.
Kanada.
Yaani wanashindana kama hivi Simba na Yanga.
Okay. Fanta na Kanada.
Fanta na Kanada.
Mzee alikuwa yuko kwenye chama gani hapo? Mzee alikuwa chama gani?
Kanada.
Kanada.
Yeah.
Okay.
Yeye kama mnaisikia hii nyimbo Kijongolosi na nyumba kajenga barabarani. Historia kamili ilikuwa imeanza kwa mzee Kisauji. Yeye alikuwa ni ana malori ya mchanga.
Okay.
Kwa hiyo lilichukuliwa lori lile likavishwa matambara majora, ikageuzwa kama meli katika ushindani wa Fanta na Kanada.
Okay. Shindani Kanada.
Umenielewa?
Ubunifu kawa ni huo sasa.
Kwa hiyo sijaona manuari ikipita barabarani, ni gari ya mzee Kisauji.
Yeah.
Tu.
Wakawa wanaiendesha, dereva kawekewa kitundu hivi,
Cha kuona mbele peke yake.
Kuona.
linaendeshwa, watu wanaona ajabu eti meli inapita kwenye lami. Umeelewa?
Okay.
Upinzani wa kizamani.
Upinzani wa zamani, yes.
Wazee wetu walikula nchi. Yaani chai anakunywa kwa mkewe Tanga, lunch anakula Zanzibar, dina anakula Mombasa, anakuja kulala kwa mkewe. Yaani ndege kwao yani ilikuwa kama cha
Ilikuwa kitu cha kawaida.
Kawaida.
kawaida, yani wamekula maisha.
Wamekula maisha.
Kwa hiyo ndo baada ya Fanta na Kanada wakaanzisha hizo bendi Young Novelty na Shababil Watan.
The Novet Young, Shababu Watan, okay.
Okay.
Umeona? Zile ndo zikaja zikazaa bendi Black Star na Lucky Star za kina Shakila wamekuwa mkiwasikia.
Takina Shakila.
Lakini nyuma kulikuwa kuna background hiyo ambayo sisi tunaifahamu.
Tunafahamu.
Kwa mimi nilipomaliza shule mwaka 84 nikasema ngoja nikaifufue bendi ya Mzee Kisauji.
Okay.
Ilikuwa imekufa kabisa. Kwa hiyo nikaanzia pale, nikaifufua fufua. Ilipoanza kuja juu wakajitokeza wazee wengine wa zamani, wakaanza sasa kutaka kuja kusimamia. Sisi tulikuwa tunapiga muziki just for fun, sio kwa ajili ya biashara.
For fun. Ni biashara, yes.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunatamani kupigia vyombo vizuri zaidi, na kipindi kile hakuna maduka ya muziki.
Ndio.
Okay.
Wakija mabaharia vile, mtu kaja na kinanda nini hivi. Na mimi wakati huo sasa nimejiingiza kwenye kazi ya mzee ya kuendesha malori ya mchanga ya mawe yale. Umeelewa?
Okay.
Vile vipesa pesa vyangu alipokuwa wakikataa kununua, mimi nikawa nanunua chombo kimoja naweka ndani.
Kimoja kimoja.
Unaweka ndani.
Chombo kimoja naweka ndani.
Naweka ndani.
Umeona?
Wakaja juu pale wanataka kujua masijui mapato na matumizi na hivi. Nikaona napoteza muda wangu, mimi sijafuata pesa, nimefuata hobi.
Hobi.
Okay.
Nikaachana nao nikaenda nikaifufua Black Star, bendi ya Shakila ambayo alikuwa imekufa kabisa.
Okay.
Mm.
Black Star. Mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Omar Fudu.
Omar Fudu yupo?
Omar Fudu.
Omar Fudu yuko Tanga.
Okay.
Kwa hiyo tukaenda tukaifufua ile, ikaja juu, kukaanzishwa mpaka vyama vya kina mama wanaita kufutana vumbi.
Mm. Mm.
Tanga hiyo.
Tanga hiyo.
Tanga mna mambo?
Walikuwa na vyama vyao vya kupeana upatu.
Mm.
Sisi tulikuwa tunapiga kwa siku show 4 kwa siku Black Star. Wazee wakajitokeza tena kama yale yaliyotokea Anga Novelty.
Tena kama kule mwanzo eh. Kwa wazee yani kwamba wanakaa wanasubiri vitu vianzishwe. Wao ndio wajisogeze.
Vianzishwe vikinani wanakuja kwenye mahesabu.
Kwenye mahesabu.
Sasa kuna kipindi sikisahau hicho, ikawa sasa sisi tunataka vile tupigie vyombo vizuri, hawataki.
Mm.
Tukafanya kampeni mle mle ndani ya bendi kwamba vile vyombo nilivyonunua mimi tutawauziaje hawa wazee na pesa wanashika wao.
Mm. Mm.
Tukatumia njama kwenye uchaguzi wa viongozi, mimi nikachaguliwa bwana fedha.
Mm.
Acha.
Umeona?
Mhm.
Kwamba hela ipite tena kwako.
Ehe, yani ikipita kwangu alafu tufanye kampeni tuseme kwamba mimi nimeibiwa, nimeporwa pesa,
Vyombo viuzwe.
Eh.
malipo yangu ni walipe vyombo ili sisi tupate.
Ai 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 ai.
Eh.
Unaona?
Pesa.
Yani ilikuwa mtihani.
Yaani mfanye kwamba wewe umeibiwa pesa ili wakudai kwa uwape vile vyombo.
Ehe. Wanidai, niwape vyombo.
Kwa hiyo umeviuza indirectly.
Ehe.
Eh.
Sasa siku hiyo ndio ya kikao, tumekaa miezi mitatu, hela zote ninazo mimi kweli. Nikapewa kampeni na mmoja alikuwa mtu mzima, alikuwa anatuelewa. Kwa hiyo akawa anasema bwana Sefu fanya hivyo.
Mm.
Kwa mimi nikafanya vile.
Mm.
Tena kipindi hicho naendesha baskeli tu yani.
Eh.
Nikaenda kwenye kikao, wakaniambia bana, haya tupe mahesabu bwana.
Mm.
Kaambia jamani, samahani, nilisimama kwenye duka pale nilikuwa nanunua sigara bwana, kifuko kile cha nimekiacha pale, narudi mwenye duka anaambia hajakiona, kimeshaibiwa.
Kika cha pesa.
We Irene,
Wecha.
Eh.
Wakati najua story ya Tanga hamnaga wezi.
Timothy.
Eh?
Yani niseme ashakumsema tusi haja ndogo ilinitoka kidogo yani.
Wazee wakaja.
Sio siri. Maka alisimama mmoja yani, hapa lazima kusomwe Halal Badri ya.
Eh?
Mama, sasa na mimi mdogo
Badile. Sababu unachokijua cha Tanga, Tanga kuna msemo wanasema kwamba hata ukikuta yani simu imening'inia chini, fanya kama hujaiona wewe pita nayo.
kama hujaiona
Eh.
Sasa imekuwaje wewe ukasema umeibiwa yani?
bwana, hapa tunasoma kesho hapa tena Halal Badri ile.
Mm.
Ya asubuhi ile ya moto.
Natetemeka.
Mm.
Kile kikao bwana kikaahirishwa kiwe siku ya pili.
Mm.
Mkadiscuss na wenzako kwamba
Nikatoka nikamfuata yule mzee aliyekuwa akanishawishi mimi, yeye alikuwa band master.
Eh. Eh.
Nikamfuata Makorora.
Eh.
Niambia baba nafa mimi sasa, mambo gani mzee? Na abebaje? Ananiambia usitie wasiwasi, wakotisha tu wale waongo.
Nafa.
Eh.
Aya.
We kesho ukija mazoezini njoo na vile vyombo. Kwa nikaenda na kinanda, mashine.
Okay. Wapoze pale pale.
Nikamwambia jamani wazee wangu, natetemeka huku natoa.
Mm.
Hebu shikeni hivi vitu nitawalipa kidogo kidogo.
Yes.
Mm.
Basi ndio ikawa ile salama.
Wakapoa kidogo.
Angalau tukapata vyombo vizuri sasa vya kupigia pia. Maana walifikia mahali hawawezi kupiga taarabu mpaka wakodishe vyombo vyangu.
Eh.
Sasa ndio pale nikaona wazee sasa hawana matumaini ya kwenda mbele zaidi.
Kubora tufanye hii kitu.
Ndio nikashauriana na mwenzangu nikamwambia bwana mimi bora nianzishe bendi yangu. Vyombo si ninavyo.
Mm.
Nikaanza na vyombo vidogo vidogo tu, spika za nyumbani, makao yale ya msikitini.
Eh.
Spika moja nilinunua kwa bendi fulani ya Tanga inaitwa Salna Brothers, ya bezi na bezi. Tukaanza siri siri hivyo kidogo kidogo, ndio mwaka 91 nikafanikiwa kuanzisha Babloom.
Wow, kwa ni 91 ndio imeanza Babloom yenyewe.
Mwaka 91.
91 ya
Kabla
Pia nao ilianzia Tanga.
Tanga.
ya Babloom mwaka 91, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa Mzee Kisauji. Wewe ni pekee ambaye unafanya mziki au kuna wengine wanafanya mziki?
Mimi ilikuwa ni kama peke yangu, lakini madada zangu wawili ambao wametangulia mbele ya haki walikuwa wanaimba kipindi hicho ambacho cha Yanga Novelty.
Mm.
Ilikuwa mtu ikiwa na harusi ya nyumbani, dada yangu marehemu anaitwa Saida, kwa ile heshima na kutokutaka yeye mwenyewe, basi mzee Kisauji alikuwa anamfungia dirishani, anampelekea maiki huku bendi inapiga, lakini muimbaji hamumuoni.
Yes. Mm. Mm.
Serious? Kwa nini sasa?
Yaani yeye mwenyewe anaimba, dada anaona aibu, alafu na heshima ya kizamani, mtoto wa mtu mkubwa hivi na hivi.
Okay.
Eh.
Umeona?
Hiyo ilikuwa ni unique.
Kwa sauti inatoka tu chumbani.
Inatoka chumbani.
Sauti ya nyoka pangoni maana yake sasa hiyo.
Sisi wadogo tunaona,
Mwimbaji amuone.
Au muone.
hamuoni. Kwa hiyo yeye lakini akabahatika baadaye akaenda akaolewa Kenya huko.
Mm.
Tukabaki na dada yetu mwingine ambaye ni marehemu pia anaitwa Fatuma Kisauji. Sasa yeye ndo nikamshawishi mimi wakati naanzisha Babloom, naambia wewe utaimba.
Okay.
Utaimba tu.
Mm.
Hizo habari za aibu.
Kwa sababu kuimba wajua. Kwa hiyo ndo tukaanza na huyo. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa kama watatu katika familia
Mm.
Okay. Na kwenu mpo wangapi?
ambao kidogo.
Familia mpo watoto wangapi?
Sisi tuko 11, mimi ni wa mwisho.
We Mziwanda. Waziwanda tuna akili sana.
10? Achana na sawa akili. Hem, sikia wapo wangapi kwao?
11, kitu cha kawaida kwa zamani, kitu cha
11.
Baba mmoja mama mmoja.
kawaida.
9 mama mmoja, wawili mama mwingine.
Okay.
Kinachokushangaza nini? Familia za zamani 11,
Walikuwa wanajiweza,
Sasa nyinyi
15, 10.
walikuwa vizuri.
chips mayai, chips mayai mtapata wapi mbegu za kuzaa watoto bwana?
Watu
Tunapata wengine maamuzi tu ukiamua.
Nyinyi wewe pengine uko tayari, lakini upande wa pili.
Upande wa pili mayai wanakaangia, wanasema
Shida inakuja upande wa pili. Shida inakuja upande wa pili.
Upande wa pili.
wazee wa zamani Tanga walikuwa wanakula nini? Vyakula gani vya asili?
Uwani kwanza huwezi kukosa kijishamba kidogo. Nyanya nyanya, matembere, nini, nyanya chungu, umeona eh?
Nyanya chungu. Bamia bamia za magoti zile.
Na hakuna vyakula vya kulala.
Vyote ni fresh.
Ni fresh yani.
Kwa mapiko leo kinalika leo.
Kinalika leo.
Kikibaki nafanyaje sasa?
Kibaki. Wazee wana plan, wana budget nzuri yani. Wanajua kabisa tuko saba, nani yetu ni hii.
7 na 97
Okay.
97.
baada ya 91 kuanzisha Babylon Band.
Babu nilipoanzia Tanga mwaka 97 nilihamisha bendi Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Mimi na miaka 7 hapo jamani, maisha haya. Kwa ndo mkarekodi wimbo.
Yeah. Yeah, ndio mara ya kwanza aliuleta Abdul Misambano. Tulikuwa hatujui unatokea wapi, lakini
Ndio.
yeye alitokea nafikiri kwenye bendi fulani huko Burundi. Alafu akaja akachukuliwa na Toti.
Burundi ndio.
Ile bendi ilipokuja hapa kupiga na Toti, wao waliporudi Burundi Misambano akabaki.
Mkabaki.
Akabaki, okay.
Sasa mimi nilipotoka Marekani mwaka trip yangu ya kwanza nikakuta wamefukuzwa saba kutoka Toti kina Misambano.
Okay.
Mimi nikawachukua wote na nikachukua watu wangu wa Tanga bendi, tukaungana tukatengeneza Asu.
Kwa hiyo bendi yako ilikuwa ni watu wengi, yani bendi wakati inaanza kwa hapa Dar es Salaam wengi walikuwa wametokea Toti au saba wote kwa pamoja.
Saba wote niliwachukua, wote saba.
Okay. Ndio ukaanzisha nao bendi hapo.
Kwa hiyo tulitengeneza wimbo na tunashukuru ulitubeba vizuri.
Okay.
Tukapata umaarufu ya.
Wow. Kwa hiyo ni Babylon Band kuanzia 97 ikafika hapa mjini. 97 sasa.
97 tumehamia rasmi Dar es Salaam.
Na wimbo wa kwanza kurekodi ndio ni Asu ama kuna mwingine wa kwanza kabisa kurekodi ni nyimbo gani? Binafsi wewe na bendi au wewe kama wewe?
Tulikuwa na nyimbo nyingi, tulifika albamu 4 wakati tuko Tanga.
Okay.
Ya, tulifika albamu 4 karibu. Ndio hii kipindi.
Asu ni miongoni mwa wimbo ambao ulifanya vizuri sana ukiwakilisha Babylon.
Kwa mko
Hakuna nyimbo nyingine ambazo zilifanya vizuri?
Zipo ambazo zina trend mpaka leo.
Kama ipi hiyo?
Nisaidieni, mwambieni nampenda. Huo wimbo unaitwa Nauguza Nyonda. Yaani ukiupiga mahali
Nauguza nyonda.
Nimeona kuna YouTube wakati napita pita kuna sehemu ulikuwa umealikwa kwenye harusi ndio uliimba.
ndio huo niliuimba huo.
Hem, tupate ubeti mmoja at least kidogo.
Nampenda, najua hanipendi, najisumbua, nakonda, naugua, yeye hakondi, anatanua, nauguza hizi nyonda zinanisumbua, nampenda hanipendi, ataniua, nisaidieni, mwambieni, nampenda, nampenda.
Okay, nauguza nyonda. Nini maana ya nyonda?
Ai, hili neno wewe nimeulizwa pia TikTok.
Au nyonga?
Kumbe watoto wa sasa hivi hamjui nyonda.
Hatulijui, tuambie.
Ai ai ya.
Nyonda.
Irene.
Niambie, mimi sijui kweli.
Mimi pia sijui, nataka nijue nyonda ni nini.
Asante, asante. Maana mimi nikasema mtoto sana. Haya, huyo mzee mwenzako pembeni yako.
Nyonda pia mimi sijui maana yake nini.
Maana mimi nahisi kama ni nyonga. Nasikia kama labda nilikuwa nasikia vibaya.
Nyonda ni mahaba mazito.
Asante.
Nyonda
Mahaba mazito.
mazito.
Mahaba mazito.
Sijui kwa kisasa mnahitaji, maanake nyonda yani ni mahaba la Kiswahili.
Inatoka ni neno la Kiswahili nyonda.
Yani nyonda imejaza kila kitu. Labda kwenye mapenzi unajua kuna vitu vingi.
Yes.
Sio labda tendo la ndoa tu, hapana. Kuna ile mwapendana wenyewe kwa wenyewe, mke na mume, lakini ni marafiki.
Marafiki.
Yani mnafikia mahali kwamba ile kumisiana ni kumisiana ukweli.
Ukweli. Sio kama zile za miss you too, yes.
Yani ni yale damu, yani kama damu zimelingana.
Sio kumisi vitu vya mnavyovifanya.
Yani mapenzi ya nyonda, nyonda ni mtu anayeugua, yani akimkosa mtu.
Okay.
Maana nzima mapenzi ndio imebeba neno zima la nyonda.
Yes. Yeah. Kwa hiyo
Kama mimi nikimkosa mpenzi wangu naugua,
Nyonda.
sasa hapo wewe ndo unaugua nyonda, huugui mapenzi.
Okay.
Umeelewa eh?
Huo ni ubeti wa nisaidie.
nisaidie.
Tupe Asu kidogo.
Asu.
Asu hayo maumbile yako yananipendeza, niwe nawe hadi milele.
Ting, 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 ting.
Asu roho ingekuwa nguo ningekuwa zima.
Uwe nayo hadi milele.
Uivae. Nimeirudia, iko remix hamjaisikia hii.
Basi tupige remix.
Umeshafanya video?
Ai, video ndio inakuja sasa hivi.
Tupe remix. Tupe remix.
Halali yako mimi univue, nigaragaze, nigaragaze, kufa kuzikana naamini mimi na wewe hadi milele.
Nihurumie.
Asu wangu.
Asu wangu.
Umeona? Audio ipo YouTube, lakini nitafanya video muda si mrefu.
Yeah, tunasubiria video.
Nilichukua muda sana kuirudia hii nyimbo. Yaani mimi nina kiji home studio. Wakati narudia rudia hizi nyimbo zangu nikabembelezwa sana kwa sababu ile quality ya zamani ya audio ilikuwa ni very local.
Na sasa hivi ni tofauti.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nimechukua karibu mwaka mzima kufikiria nitaifanyaje, kwa sababu hii nyimbo kuirudia inataka utumie, kwa sababu nyimbo iliyopendwa na jamii sio hiari yako.
Akili. Huwezi kuirudia haraka haraka, yes.
Yeah.
Kutoka katibu Afrika
Yaani kama vile useme mfano nani aweza kuirudia Georgina?
kabisa.
Ngumu.
Umenielewa?
Ya lazima utumie akili nyingi sana kabla hujafanya.
Lazima yeah.
Yes.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watangazaji pia wakaniambia bwana, hebu fanya bwana, maanake sisi tunaipenda hii nyimbo, lakini kwa hiyo nimeitoa mwaka huu mwanzoni, nimeitoa hiyo Asu ya
Okay. That's remix.
Na vipi kuhusu Abdul Misambano na akitaka kuirudia?
hiari yake halali yake. Abdul Misambano alikuwa mwanamuziki wangu na nashukuru mi naona kwangu ni fahari kwamba ndio iliyompa jina,
Yes.
No, yes.
kwa sababu mfano alikuwa Toti, kila mahali pana riziki yake na nyota yako iko mahali fulani,
Yeah.
Iko mahali fulani, yes.
Kabisa kabisa.
umenielewa? Alikuwa Toti hakuonekana, kaja Bablumu within one year huyo mpaka dunia inamjua.
Na
Mimi nimekwenda Marekani, nimerudi mwaka 97 nini, na yeye akachukuliwa na Captain Komba, kwa sababu mimi nataka kurudi tena mara ya pili Marekani 97 hiyo sasa. Kwa sababu kwanza nilikwenda 95 kualikwa tu. Sasa 97 kutaka kwenda tena, umeelewa? Captain Komba akawa marehemu, anamtaka tena Misambano arudi.
Tot.
Kipindi kile lazima tuwe wa kweli tu, ni kwamba ilikuwa vipi, unajua mabendi yote yanavyoendeshwa.
Yeah.
Mfano wewe unatwanga pepeta. Huku kuna sijui Malumbano Music Band. Mimi kama niko huku nikiona Irene anavuma na mngoa yule Irene ili kuidhoofisha hii.
Anakuja huku.
Hii bendi
Official, yeah, ushindani ndio hivyo.
Sijui umeelewa eh?
akili ya biashara.
Akili ya biashara.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo huo mtindo mpaka sasa hivi unaendelea, it's okay. Kwa hiyo mimi wakati nataka kurudi tena mara ya pili Marekani, Misambano akanifuata akaniambia, bwana Captain Komba akanifuata, anataka nirudi Toti.
Toti.
Hapo ndio Asu ile
Imepamba moto.
Inatamba.
Yani hakuna wanaume washai kupiganiwa na mademu jamani kama sisi. Mimi na Misambano.
Wacha wezee.
Ah no, mademu wanapigana, sisi tunakuja kuambua wiki ile ule ugomvi ukumbuka wa Jumamosi iliyopita ilikuwa ni wa kwako.
Ulikuwa na usunye.
Yani hata demu sijamtongoza ni vipi? Umeona?
Hujamuona hata kumuona.
Sasa mashallah.
Ah, mashallah.
Umeona? Kwa hiyo akanifuata Misambano, mimi akanambia bwana Captain Komba ananitaka na wewe unakwenda Marekani. Maana Misambano mimi ilikuwa shoga yangu hivi. Yaani ni mwanamuziki wangu lakini ni best.
Best yako.
Yaani tukimaliza show watu kuruka majoka tuko pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo akamwambia da, mimi naenda Marekani kwa sababu ya muziki, siwezi kumbania binadamu mwenzangu
Yes.
Aache kwenda sehemu nyingine wakati wewe unaenda Marekani sababu ya muziki.
kwa sababu ya maslahi. Na kipindi hicho Captain Komba katoa dau nono 400,000 ya kipindi hicho na kama milioni 70 sasa hivi.
Ulikuwa mpunga. Ulikuwa mpunga kweli kweli.
Kwa sababu kiingilio cha getini kwetu sisi shilingi 500. Na kwa siku tunaingiza 400,000 500,000. Gate collection ni watu wangapi?
Okay.
Wewe fikiria ile shilingi 500.
500.
Alafu mpate 500,000. Fanyeni hesabu za haraka haraka.
20.
Leo bendi inapiga kiingilio 7,000, milioni haifiki pale.
Haifiki milioni.
Hata huyo Bakhresa angeacha biashara hiyo nani? Angeachilia mbali.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia no, akachukua hiyo pesa. Ndo akachukua akarudi Toti.
Kipindi hicho nikumbushe makumbi ambazo mlikuwa mnafanya vizuri. Maana nakumbuka kwenye moja ya maelezo yako mlisha perform pia, sio kuperform. Nakumbuka kumbi mimi nikiwa mdogo Temeke ilikuwa ukisikia kata 14 wanakuja Babylon au wanakuja Toti.
Kata ya 14. Yeah. Yeah.
Toti.
Ukumbi unajaa. Ukiacha kata 14 Temeke, kumbi gani nyingine ambazo mlikuwa mnafanya vizuri?
Sisi ile bub kutoka Tanga, ukumbi wetu wa kwanza ni Magomeni Annex,
Alex.
Annex.
ambao ni karibu lango la jiji pale. Ndo tulipewa pale yule mzee chifu, Mungu amlipe mwenyewe kwa ukarimu wake, kwa sababu alitupa ofisi bure, mpaka gari yake sisi kuhangaika kutafuta jina bure.
Okay.
Umeelewa eh?
Kwa hiyo pale sisi ndo tulipoanzia, ndo watu wale walipoanzia kina Kanumba. Kina Kanumba wakati huo wadogo, mimi Kanumba nishai kumpa shilingi 50 nauli.
Eh?
Au pale nje kina wasanii wengi kina Rei. Ukimpa msanii yule shilingi 100,
Ni nauli ya kurudi kwao.
bwana anakula mishikaki ya tokoro pale nje, kuna mishikaki vidogo dogo vile. Umeona? Kwa hiyo pale sisi ndo tulipoanzia pale. Mimi nilipokwenda Marekani pale pale wakahama mlango wa pili ndo unaitwa lango la jiji.
Lango la jiji.
Okay.
Kwa hiyo kumbi kubwa ilikuwa pale ya Bablum Annex, alafu na Max Bar Ilala.
Max Bar Ilala.
Max Bar Ilala.
Yeah.
Okay.
Sawa. Kuna wimbo ume request Shade of Love.
Shape of You.
Shape of Love.
Shape
Shape of You.
Shape of You. Yes.
Shape of You.
Ed Sheeran.
Ed Sheeran.
Oh, Ed Sheeran.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini umechagua huu wimbo?
Yule bwana mimi nampenda kwanza. Kwanza nampenda vile ambavyo ana message sana. Ana message sana kwenye nyimbo zake.
Yes.
Okay.
Alafu ule utofauti wa kwamba ametokea pia Uingereza. Maana kwa nini tulalie tu Marekani tu hivi, sijui umeelewa eh?
Marekani. Yeah.
Ndio.
Huku kuna mtu anafanya kitu kizuri.
Na bado yeah.
Sasa ule wimbo ule uliniingia tu mara ya kwanza kuusikia. Sasa ilipotokea kuna sikukuu ya Idi moja hivi shapiga chai yetu, tunasubiri mpunga, tumekaa nje kwa kuna kiredio hivi nikaiweka nikachenza na kanzu na ruka ruka hivi.
Shape of You. Nika trend sana TikTok hiyo.
Ai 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 ai.
Ili trend balaa.
Umeona?
Ha? Siku ya Idi yani hamna.
Sasa wale watu wenyewe nilikuwa nimekaa nao family na majirani nini wakafurahi sana. Basi mimi utani utani tu nikairusha TikTok huku bwana we. Yaani nafikiri haiwezi kufika August kama haina viewers milioni 1.
Okay.
Umeona eh? Comment nimemwonyesha Tyron ziko 2000 comment tu.
Nimeona.
Kuna za Kiarabu, za Kispanish mpaka wengine siwajui.
Mpaka za Kiarabu, nimeona za Kiarabu.
Kumbe wananigombea huyo mtu wa kwetu huyo. Wengine huyo Mpemba, wengine wanasema huyo Mkenya.
Nimeona.
Basi unaona, kwa hiyo ndio maana naupenda sana ule wimbo kwa sababu kitu kilichokusababisha jamii ikakubali kwa hicho basi inaongeza mapenzi mara mbili.
Yeah.
Kabisa.
Yes, na kwenye bendi pia waga una perform live wimbo Shape of You.
Ah, sana sana. The club is the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing show, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand and stop the venom and the jukebox and then we start to the.
Give me a taxi.
Now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Somebody of the river, I want your love.
Wewe
We, babu.
Somebody like you. Ilikuwa dedication ya nani? Maana ulikuwa naimba siku ya Eid lakini pia nyimbo ina ujumbe wake.
nahisi kama ilikuwa dedication kwa mtu ilikuwa inamuendea siku ya Idi.
Ina ka ujumbe.
Kana ka ujumbe fulani hivi.
Na hapana, mimi nasoma sana alama za nyakati wakati na perform. Mimi sio nani, yani mwanamuziki tu kuimba, mimi entertainer.
Entertainer.
Kwa hiyo mimi nikiimba na cheki sura za watu, body language, mimi na switch saa hiyo hiyo, Kihindi ukitaka, Kichina, mimi Kispanish naimba tu, umeona?
Okay.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kuwa na mtu maalum.
Okay.
Kitu gani kilikusukuma ukahamishia sanaa yako kwenye TikTok? Maana huko ni kuhamisha sanaa au kuongeza ujuzi wa sanaa yako zaidi.
Sikuihamisha TikTok. Watu ndo wamenihamisha.
Okay.
Mimi mitandao naijua, si nimekwambia nilikuwa Unyamwezini tangu 95.
Wacha Mzee Mnyamwezi, eh?
Umeona eh? Kwa hiyo mi 97, 99, 97 niko kule 98.
Kwa dawa bisho, kwa bisho zaidi yake.
Ile mzee umesahau kitaulo.
Dawa bisho.
Imesahau hakijakaa tena.
Usikiguse tena.
Kiweke basi za kuona kimekaa mbali.
Kikianguka wewe niambie tu, kokota hicho, shauri yako.
Sawa. Sigusi tena.
Usiguse.
Sijagusa. Maana hamna joto lakini bado kipo, hamna usweti majasho bado umekiweka tu hapo.
Sasa anyway.
Au anataka kujua iko kitaulo na hivi fimbo ina maana gani?
Tuachane na
Naona muda mchache, mambo ni mengi.
tupe.
Sasa kilichosababisha haya yote iki masuala ya corona, unajua kila kitu kina sababu.
Yeah.
Yes.
Tulipokuwa kwenye masuala ya corona kazi zetu zilipungua sana.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kazi siku 7, ikabakia nafanya kazi siku
Siku moja.
Siku moja.
moja. Sasa nikawa nimekaa sina kazi, unajua usipokuwa na kazi tena mimi especially nikiwa chooni nakuwa napata mawazo, sijui kwa sababu niko peke yangu.
Bidi ujipe kazi.
Umeona? Ule ukimya kichwa
Ukimya unakupa.
Ile tafakuri.
kinaongea yani. Sasa nikapata ile wazo kwamba da, mimi mbona naendelea kuishi wakati nafanya kazi siku moja?
Na hapo hapo kwanza, hiyo ndio ile ambayo ilitrend pia kwamba kuna bongo sihami.
Bongo sihami.
Ulipost bajeti yako inazidi kama milioni, alafu unapokea 300,000, ikawa kuna gumzo.
300,000 mshahara wangu, lakini matumizi yangu ya mwezi 1,856,000. Sasa nchi nyingine nikienda kuishi watanielewa.
Hawezi kukuelewa.
Kabisa. Wewe.
Kwa hiyo bongo sihami.
Bongo ndio unakufaa wewe. Okay.
Sasa ile kitu ni cha mimi sijamkashifu mtu, sijamsema mtu. Umeona eh?
Akatokea ustadhi mmoja, si nikijiustadhi tuseme, nikijijana tu.
Kijana.
We mzee, rudi kwa Mola wako, sijui wako kufai huko. Nikapaniki kweli sasa, what is this? Mimi sijawahi kutukanwa kwenye mitandao. Akaingia mama mmoja age kidogo naye. Na wewe ukiambiwa matusi ya nguoni, siwezi kuyataja hapa. Matusi ya nguoni, toka ukiambiwa usikie. Akikaingia na kisitadu kama Irene nacho. Wakawa hawa Watatu wananipiga baba, baba, baba.
Watatu.
Hiyo siku sikulala. Sasa issue ikaanza kwa watoto wangu. Watoto, baba unatupeleka wapi sasa? Mambo gani unafanya? Umeona? Nimepaniki.